OnTheNews.
Mwanaume Marekani mweusi huko Alabama ameuliwa kwa sindano yenye sumu kutokana na hukumu ya kifo aliyopewa kwa mauaji ya maafisa watatu wa polisi, licha ya kuwepo kampeni ambayo ilianzishwa ili kumsaidia. Nathaniel Woods mwenye umri wa miaka 43 alihukumiwa kwa kuongoza shambulio dhidi ya maafisa hao waliojaribu kumkamata kwa makosa ya dawa za kulevya mwaka 2004. Amekuwa akidai kutokuwa na hatia. Watu maarufu wakiwemo Martin Luther King watatu na Kim Kardashian West waliingilia kesi hiyo. Alichomwa sindano hiyo Alhamisi wiki hii na poteza maisha. Hiyo imekuwa hukumu ya kwanza ya kifo kutekelezwa mwaka huu huko Alabama. Nyaraka za mahakama zinadai kuwa mwaka 2004 Woods na rafiki yake aitwaye Kerry Spencer waliingia kwenye malumbano na wawili kati ya maafisa hao wa polisi na wakawatishia. Baadaye siku hiyo maafisa hao waliuliwa walipojaribu kuwakamata Woods pamoja na Spencer. Hata hivyo, Spencer ambaye naye amehukumiwa kifo alimtetea rafiki yake Woods kuwa hana hatia kwa kuwa ni yeye ndiye aliyeua maaskari hao watatu. Alisema rafiki yake hapaswi kuhukumiwa kifo. Baada ya hukumu hiyo kutekelezwa, Kim Kardashian aliipa pole familia ya Woods akisema, "My heart and prayers are with Nate and his family."
OnTheNews.
Utafiti mpya umebaini kuwa smartphones ni chanzo cha watu kusumbuliwa na maumivu ya kichwa. Utafiti huo umefanyika India kutafuta uhusiano wa matumizi ya smartphones na maumivu ya kichwa. Watafiti hao waliwafanyia uchunguzi watu 400 waliokuwa na maumivu ya kichwa yaliyochangiwa na sababu zingine. Uhusiano uliopatikana kwenye utafiti huo ulionyesha uwezekano kuwa matumizi ya smartphone yanaweza kuchochea maumivu zaidi ya kichwa, alisema Dr. Deepti Vibha wa All India Institute of Medical Sciences. Hiki ni chuo cha huko New Delhi. Hata hivyo, watafiti hao wamesema bado utafiti zaidi unahitajika kufanyika kuelewa madhara ya smartphones kwa afya ya binadamu. Ukweli kwamba watumiaji wa smartphone wanahitaji dawa za maumivu zaidi kupunguza maumivu ya kichwa inatoa ishara kuwa smartphone na maumivu ya kichwa vinapaswa kufanyiwa utafiti zaidi, alisema Vibha. Kwa hiyo, utafiti mwingine ukija pengine watabaini zaidi, lakini ndio hivyo kwamba matumizi ya smartphone pale ambapo unapokuwa unauma kichwa yanaongeza zaidi headaches. Ndivyo ambavyo wamegundua katika utafiti huu.
OnTheNews.
Tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka huu, kimondo kinachokadiriwa kuwa na upana wa kilomita 4.1 kitapaa karibu na dunia. Hata hivyo, hakitarajiwi kugongana na sayari yetu. Kama kikigongana na dunia ni kikubwa mno kusababisha madhara makubwa ya kidunia kwa mujibu wa NASA. Kimondo hicho kimepewa jina la 52768 au 1968 OR2 na kiligundulika mara ya kwanza mwaka 98. Kinatembea kwa mwendo wa miles 19461 kwa saa, spidi kubwa sana hii. Kimondo hicho kilionekana hakina madhara kwa kuwa kinapita karibu na mzingo wa dunia, yani orbit. Kinatarajiwa kupita kwenye umbali mara 16 wa umbali unaotenganisha dunia na mwezi. Kimondo hicho hakitaonekana kwa macho ya kawaida bali kwa darubini. Stori kubwa kuhusiana na hiki kimondo, baadhi ya website wanasema kinaweza kikahatarisha kwa sababu kikiweza kutua katika dunia ama kikapiga dunia, madhara yake ni makubwa mno. Lakini wanasema kwamba hakiwezi kuwa na madhara yoyote, kwa hiyo watu hawapasi kupaniki kwa sababu hakitakuwa na madhara, kitajipitia zake huko umbali wa kama mara 16 na jinsi ambavyo mwezi huwa unavyojitenganisha na dunia.
OnTheNews.